Ujumbe wangu haujaupata?
Ujumbe? Ujumbe upi huo? Na ulimwagiza nani?
Niliyomwagiza rafiki yako Chabobo.
Ujumbe bwana mimi nimeupata.
Sasa mbona naona kimya?
Hivi Sandra, kile ambacho umekizungumza kwa rafiki yangu Chabobo, uko sahihi kweli?
Ndio niko sahihi. Kwa kuwa nakupenda.
Hapana. Na haitawezekana. Hebu angalia jinsi tunavyoishi hapa nyumbani. Tunaishi kama ndugu. Mimi nakuheshimu sana. Na kuchukulia kama ndugu yangu. Hebu jiulize katika kichwa chako. Akirudi safari yake mama yako, akaja kushuhudia upuuzi ambao unaendelea, au akafahamu tu kupitia na mtu yoyote kumwelekeza, nini kitaendelea?
Mama hawezi akajua, atajuaje kwa mfano? Rupia, mimi nakupenda.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Nisikilize. Mimi ni mtu mzima ambaye najitambua na ninachokifanya mimi nakijua. Angalia maisha yangu naendesha kupitia na hapa kwenu. Hivi leo nitakapotengeneza mahusiano mimi na wewe, nini kitaendelea kwenye maisha yangu? Eh? Sandra, huo ujinga wako mimi siuhitaji. Umenielewa? Mimi mwenyewe najitambua. Alafu najua kama hapa mimi niko kazini. Unataka kunimwagia chai yangu?
Hapana Rupia, mimi nakupenda.
Sitaki. Mbona kwa hivyo wewe? Tena nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini ili unielewe. Na hiki ninachokizungumza kiingie kichwani mwako. Sihitaji upumbavu. Jiangalie umri wako jinsi ulivyo. Alafu niangalie mimi. Mimi na wewe kuheshimiana. Tunaishi kama ndugu hapa nyumbani. Sihitaji.
Hapana Rupia, Rupia mimi nakupenda.
Wewe.
Rupia, Rupia nakupenda.
Wewe mimi sihitaji, mbona kwa hivyo?
Hebu kunifikiria, mimi mwanamke kama wanawake wengine. Nifanyie nini ili uamini kwamba mimi nakupenda?
Mimi maisha yangu ndio nategemea hapa. Hebu niache kwanza.
Rupia, mapenzi ni hisia. Rupia nakupenda.
Unatia huruma sana ndugu yangu. Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila naomba iwe siri tafadhali. Kuwa makini juu ya hili. Sawa?
Sawa.
Naomba futa machozi. Poa. Mimi ngoja niende baba.
Kwa hiyo Rupia,
Nimekuelewa. Na vile ambavyo mimi nilikuwa nadhania ni vitu viwili tofauti.
kwa hiyo ulikuwa unanidharau kisa mimi mwembamba. Unanidharau bullet. Mwembamba sisi. Hodari sana kitandani.
Unafurahi?
Aise. Wewe umesomea wapi?
Kwani kuna kozi? Hamna kozi yoyote. Jitihada zangu tu. Mbona bado?
Nashukuru kwa sababu umenihakikishia hicho ambacho nakizungumza. Unajua unanichanganya sana. Yaani vile vitu ambavyo unanionyesha mimi sikutegemea na vile ambavyo nilikuwa nakuona. Na nilivyokuzania wewe, yaani ndio uko tofauti kabisa. Na nakuhakikishia siwezi kukuacha.
Eti.
Naamini tu nilikuwa najichelewesha kwako. Eh?
Nimefurahi kusikia hivyo.
Au vipi? Kwa sababu naona siku zote mimi nakuja, natoka, nakuja nafanya majukumu ya hapa na pale. Kila siku tunaonana. Kwa nini usingenitamkia huko mwanzo? Au ulikuwa unaniangalia tabia zangu kwanza? Eh?
Hapana bana. Si nilikuwa nashindwa kukuambia. Kwanza hata hivyo tu yani hapa hata siamini jamani.
Kweli?
Kabisa. Kama niko na hiki mahusiano.
Na itabidi tu uamini hili. Na ninachokiamini mimi ni kitu kimoja. Hata wazazi wangu kuna kitu walikiona huko mbele. Na ndio maana wakanigia jina la Rupia, kwa sababu ile jina lina thamani moja kubwa sana.
Okay, ni vizuri. Ila nikikumbuka ile siku bana Rupia, ulinivungia sana mpaka nikawa najisikia vibaya. Ila hata hivyo tu nashukuru kwa kuwa tuko pamoja.
Sawa, unajua kutokana na namna ambavyo tunaishi hapa nyumbani, ilinibidi tu nikatae, kwa sababu kuna vitu vingine vinakuja kwa majaribu.
Basi nashukuru. Ila Rupia, mimi nimekumisi.
Mimi najua umenimisi mpenzi wangu, ndio maana nimekuja. Na leo sifungue ng'ombe ngo walije tu zizini.
Bana hapana, zingatia kazi yako. Sasa nakuomba tuingie ndani. Twende ndani.
Mbona una haraka sana? Nimefika sasa hivi tunataka tuingie ndani tena.
Hapana Rupia.
Afu isitoshe, sio kila siku tuingie ndani ndugu yangu. Tambua hapo ni kwenu na uishi peke yako. Ingawaje mama yako kasafiri. Inawezekana akatukuta huko ndani. Unaona mimi kitaendelea nini baada ya kutukuta?
Hapana. Mama hawezi akafika pasipo taarifa. Na kingine, si nilikwambia mama atarudi Jumatatu.
Lazima niweke hofu juu ya hili. Mimi naona bora kama tungeingia hata banda la kuku hapo. Kwa sababu tukiwa kule, yeye akifika kule ataita, na akiita inawezekana ukaitika wewe ukiwa unaamini kwamba ulikuwa unawaletea makana wa kuku.
Hapana bana, niamini mama hawezi kufika hapa pasipo taarifa yoyote, lazima atatoa taarifa. Na kingine, kule kwenye kuku kuna utitiri. Tutafurahi vipi?
Sawa tu. Twende.
Nipigie mtu brother.
Ah, poa, usijali dogo, mimi ndo daktari, nitamtibu tu hapa.
Maanake anajifanya naweza sana baba.
Unampa moyo kibonge. Bonge hapo utakula nyingi hapo ukashindwa kuamka hapa. Ah! Kibonge. Asikupe pressure mwisho ukashindwa kuamuka hapo. Unaona kazi hizo? Wewe unainyosha sio kati zake nyingi. Kabla bado sijacheza. Wanangu kuna kitu ndani wapange hapa.
Kitu gani hicho?
So subiri aseme dogo.
Blaza, sikiza nikwambie. Huyu habari zake tunazijua. Kila siku akija kijiweni ana habari za ajabu ajabu. Hajawahi kuongea habari nzuri zinazohusiana na wanaume. Huyu akifika hapa ni habari za umbea za kiposta, achukue habari huku alete huku. Yaani kiufupi ana habari za kike. Sisi kijiweni kwetu tumezichoka. Oya, sikiza nikuelekeze mwanangu. Wewe tabia zako sisi kijiweni tushazichoka. Kila siku ukija habari za huyu sijui huyu mara sijui Rupia. Hizo habari zako za wanawake peleka huko kwa wanawake wenzako. Hapa kijiweni sisi tunakaa wanaume. Leta hapa habari za wanaume sio za kike.
Hizo habari zako za kuonekana unabeba jambo unakuja kutufikishia hapa sisi hatutaki. Huyu ana habari za ajabu, mimi sisi tunamjua. Akifika hapa hajawahi kuongea mada, yani
Oya, umemaliza.
nimalize nini na kuelekeza? Lazima nikuambie wewe mtoto wa kiume mwenzangu, mambo unayofanya sio mazuri. Wewe mtoto wa kiume.
Oya, sogeza kwanza bao huko vizuri. Wewe mimi na habari za kike au vipi?
Aswa, wewe una habari za kike.
Mimi na habari za kike.
Na hizo tabia zako unazoendelea, ipo siku watakuja kukuvalisha dera. Kwa tabia zako hizo za ajabu ajabu hizo.
Oya, sikiliza mwanangu. Oya, sikiliza mwanangu.
Mimi lazima nikuelekeze.
Hizo unaita wewe dharau. Sawa bana.
Sio dharau, lazima nikuelekeze tabia zako za ajabu ajabu, ipo siku watakuja kukuvalisha dera.
Hizo dharau hizo. Kwa hiyo mimi nitavishwa dela au vipi? Mimi nitavishwa dela au vipi?
Yaani wewe ipo siku watakuja kukuvalisha dera.
Oya mwanangu, je, mtadharau mimi nitavishwa dela.
Wale ndio.
Mimi nitavishwa dela. Oya mwanangu, niacheni kwanza. Oya, niacheni kwanza.
Wache nini? Nikuache nini? Mimi lazima nikuelekeze wewe mtoto.
Niacheni kwanza. Wewe mwanangu oya, kausha.
Kausha mwanangu.
Oya.
Oa, achana naye mwanangu, achana naye.
Unajua tu mtu wenyewe.
Oa, achana naye.
Wewe mfupi tu.
Achana naye. Wewe tembea mwanangu.
Watu wewe unasemaje?
Shamba nenda bwana, si habari zako tushazichoka.
Wewe tembea mwanangu, achana naye. Tulia mwanangu, kuwa mpole basi.
Kila siku ukifika hapa sijui afanyeje. Nenda bwana huko.
Ah bwana, wewe umefanya vizuri sana Gaza.
Ah, yule anazingua.
Yule jamaa kila siku atuletea taarifa ambazo hazipo hapa. Umesikia bro? Yaani huyu yuko sahihi sana.
Ndio.
Kwa kuwa wewe tu hujui kinachoendelea kuhusu yule bwana. Yule anatuletea taarifa ambazo hazipo kabisa. Kwanza hata kijiweni penyewe sasa hivi hapa naona bora tungeenda kwenye majukumu yetu tu.
Sandra, mama. Karibu mama. Karibu.
Asante sana. Nimekumisi mwanangu.
Eti basi karibu mama.
Haya.
Ah, Sandra.
Be. Karibu.
Vipi?
Poa za asubuhi.
Pesa message.
Poa mzima wewe. Mama amerudi.
Amerudi.